Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi kupitia kocha wao Benchika wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Yanga. Nikukumbushe tu kuwa dabi ya Kariakoo ni dabi kubwa sana barani Afrika na ni miongoni mwa dabi kubwa ambazo zinafanya vizuri sana Afrika. Tukisema dabi ya Kariakoo tuiweke katika nafasi kwenye ubora wa dabi Afrika, basi inaweza ikachukua nafasi ya tatu kwa mjibu wa takwimu mbalimbali kutoka kwenye website maarufu sana ya Transfermarkt. Sasa kitu ambacho kipo hapa tunachotaka kukizungumzia ni nini? Ni kuhusiana na mabadiliko makubwa ambayo kocha Benchika, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, anaendelea kuyafanya, na mabadiliko hayo pengine huenda yakaleta matokeo mazuri kulingana na kile ambacho kinasemekana. Na moja kati ya mabadiliko makubwa ambayo amefanya ni kwa upande wa golikipa ambapo atamtumia Ayubu Lakred, lakini pia matumizi ya Chama Saido pamoja na Luis Miquissone, akiamini hao wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa sana kwenye mechi ya leo dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans. Lakini pia yapo mengi ambayo yanasema kuhusiana na kikosi hiki cha Simba. Pia wewe unaweza kutuandikia maoni yako hapo kwenye komenti ukituambia kwa mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya Benchika na benchi lake la ufundi, je, yamekuwa yakileta matokeo chanya ama ni vile ambavyo tu tunasalia kutazama tu katika mtazamo wa kibinadamu, lakini mwisho siku uwanjani mambo yanakuwa tofauti, ama uwanjani mambo ndo wanavuruga, lakini kikosi kinakuwa ni kipana. Basi tuandikie kwenye komenti na sisi hapa tutapitia maoni yako na kuhakikisha kuwa tunakuletea kile kilicho bora. Nikuage kwa sasa na endelea kusalia nasi katika video nyingine